Japo Mtume wetu ametuambia kwamba anayetabasamu mbele ya uso wa mwenzake anahesabika kuwa ametoa sadaka. Tabasumuka inda wajhi akhika sadaka. A smile on the face of your brother is a charity. Lakini hii haimaanishi kwamba kila anayetabasamu hivi leo anatabasamu kwa lengo la kutoa sadaka, bali wengine wanatabasamu ili kuficha chuki na maumivu yaliyomo ndani ya mioyo yao wanapoona sehemu ya mafanikio yako. Si kila anayetabasamu mbele yako kuwa anafurahika na wewe. Idha raaita nuyuba al-asad barizatan fala tadhunanna anna al-asada yabtasim. Ukiona meno ya simba yako nje usifikirie simba anacheka. Kuna tabasamu nyingine ni feki. Lau kama utazitazama kiumakini utagundua zimeficha chuki, bughdha na hasad ambazo mtu zinamfurukuta ndani ya moyo wake anapoona sehemu tu kidogo ya maendeleo yako. Hivyo usikubali kuanza siku yako bali uanze kwa dua. Usikubali kumaliza siku yako bali umalize kwa dua. Pengine adui hatoki mbali, adui anaweza kuwa rafiki yako, adui anaweza kuwa jirani yako, bali adui anaweza kuwa hata ndugu yako. Basi fanya na wewe dua kuwa ndo silaha yako ya kupambana na hao maadui zako, kwa sababu ad-dua huwa al-ibada, dua pia ni ibada. Mungu sisi hatuharibu dini yako na wewe usiharibu maisha yetu.